Bagamoyo, mji wa kale, mji ambao umebeba historia kubwa duniani, Afrika na Tanzania kwa ujumla. Mji huu zamani wakiuita Bwaga Moyo, yani unabwaga moyo wako hapa. Biashara ya utumwa ilikuwa ikipita hapa, watumwa wakitokea bara na wakifika hapa na kuelekea Zanzibar. Leo hii tunataka tukukumbushe yaliyo mengi katika mji huu wa kale, mji ambao una historia hiyo, na sisi Wasafi tutahakikisha tunakuletea kila ambalo linapatikana hapa Bagamoyo, hususan vijana, nguvu kazi ya taifa na rasilimali ya bahari hapa Bagamoyo. Kisila ni kijana ambaye yuko pembezoni mwa jengo hili la mji mkongwe hapa Bagamoyo ama Ngome Kongwe. Yeye ana biashara ya vinyago na masuala yote ya utalii. Fursa hii unaitumiaje kwako ukiwa pembezoni mwa jengo ambalo linautangaza utalii wa Bagamoyo na Tanzania kwa ujumla?
Hiyo fursa si tunaitumia kama hapa tunauza vinyago kutegemea watalii ambao wanakuja hapo Ngome Kongwe, na sisi ndio tunatumia fursa hiyo kwamba hao akishafika hapa sisi ndio tunauzia vinyago.
Na miti mnaipata wapi katika kutengeneza sanaa?
Miti tunaifuatia mbali sana, tunaifuatia huko Sadani huko
Sadani. Na ni miti aina gani?
Mipingo
Unatumia muda gani kutengeneza kazi kama hii? Kwa mfano namuona mnyama kama huyu ni faru, huyu anapendeza sana. Unatumia muda gani kumtengeneza faru kama huyu?
kwa muda wa siku mbili.
Aha, na kama huyu ni kiasi gani
Huyu 15,000.
kwa mtalii?
Kwa
Mimi sasa mzawa mwenyewe hapa shilingi ngapi nachukua huyu?
10,000.
Nipo kwenye hili lango kuu la kuingilia ndani kwenye eneo hili la mji mkongwe na ninaye Mrisho Hussein. Hongera bwana Mrisho. Nataka tujue kidogo sana, maanake tunaambiwa historia ya majengo kama haya na thamani ya vitu vyake ina maana kubwa. Kuna maua yenye nakshi nzuri kabisa, lakini pia kuna urembo mwingine. Maua, ua kama hili linaitwaje?
Maua haya ni maua yenye asili ya huko India. Maua haya yanaitwa Francis flower ama kwa jina lingine tunaita smoking flower. Kwa Kiswahili tunaita uvumba, maua ya uvumba. Huwa maua haya yanatumika sana katika jamii za watu wa India kama simbo ama saini ya ibada. Huwa wanapokwenda kwenye majumba ya ibada, haya ni maua ambayo yanachomwa moto, na moshi utokanayo na maua haya unapoelekea angani, jamii za watu wa huko wanaamini kwamba Mungu ndo anapokea maombi yao kwa ule moshi unavyoelekea angani.
Yalikaa hapa, maana yake sasa hii ni alama yake.
Yes, ilikuwa ni alama sahihi ambayo inamwakilisha Mungu wake kwa kutumia ule moshi unavyoelekea angani.
Na hapa kama minyororo hivi.
Hii ni minyororo, lakini minyororo hii nayo ina maana sahihi. Alama ya mnyororo huu inamwakilisha mmiliki wa jengo husika alikuwa na hadhi ipi. Mmiliki wa jengo hili alijihusisha na biashara ya utumwa. Kwa hiyo alama hii ya nyororo inamwakilisha mmiliki wa jengo hilo wakati anawafunga watumwa shingoni na miguuni. Hivyo hii ni alama sahihi kumwakilisha mmiliki huyu alikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wa utumwa.
Na pia kwenye mlango hapa tunaona kuna nondo za hatari sana, si za kawaida.
Sahihi kabisa. Nondo hizi ama chuma hizi ni chuma ambazo zinawekwa kwenye milango hii ya kale ama kwenye milango hii, lakini zina maana mbili tofauti. Kwani mlango huu una asili yake huko ulikotengenezwa, lakini pia maana nyingine, mmiliki wa jengo alitumiaje hizi chuma. Kwenye uasili wa mlango huu huko ulikotengenezwa, chuma hizi zinawekwa kwenye milango. Lengo kubwa ni kulinda mlango baina ya wanyama, tunaita wale domestic animal ambao wanafugwa. Lakini mlango huu ni mlango wa Kihindi. Hivyo huko ulikotokea huko India, chuma hizi zinawekwa kwenye milango, lengo ni kulinda mlango baina ya wanyama, sana sana tembo. Hivyo tembo huyu akisikia smell yoyote ya chakula ndani, akitaka kwenda ndani kupushi huu mlango, aweze kuumia kwa ncha kali ambazo zinawekwa kwenye mlango huu, kwenye chuma hizo. Hivyo hizi ni ulinzi, kuulinda mlango baina ya wanyama.
Jengo hili hapa Bagamoyo almaarufu kama Mji Mkongwe, moja kati ya majengo makubwa sana yana historia kubwa na pia limetumika katika vipindi takriban vinne tofauti. Ilitumika kama nyumba ya mtu binafsi, ilitumika kama camp slave, yani kambi ya watumwa, lilitumika pia kama vile vile kituo cha polisi na mambo mengineyo. Ili ina historia kubwa hapa Bagamoyo. Tunataka tukufahamishe hapa Bagamoyo kuna hazina kubwa sana ya utalii, lakini kumbukumbu pia. Vijana wanatumiaje rasilimali hii na wanajiendeleza nayo vipi? Kwa hiyo hapa mzee huyu unamchoma huyu.
Hao na wanawabanika.
Unawabanika.
Yeah.
Ase na chumvi nini na pilipili. Sasa hapa inabidi tugawane mzee, au unaonaje?
Haina noma.
Sasa unawaambiaje vijana ambao fursa kama hizi hawazitumii, lakini kumbe wana uwezo wa kujiongezea kipato, wana uwezo wa kujiongezea riziki? Bahari ipo, historia ipo.
Bali mbona vijana wanaitumia sana tu.
Ndio eh? Walalamiki kwamba hamna kazi, mambo magumu.
Kinamna gani labda? Kazi zipo, sema ujue kuna vitu vingine serikali inabidi ikitia nguvu sana, mbona kila kitu kinaenda sawa tu.
Kitia nguvu kama vipi?
Kama kwa support kiaina, sababu unamwambia aende wakati ukienda vijana kibao hapo, au kuwatengenezea mazingira fulani ya kazi yani.
Aha. Kwa hiyo wewe unapambana na utalii pia.
Maisha yanaenda.
Mimi napambana na utalii. Maisha yanaenda hivyo hivyo, si unajua sanaa ikiwa kwenye damu hata kama hamna chochote basi ndio inakuwa hivyo yani.
Wewe uko katika eneo hili kwa muda gani?
Mimi nafika miaka hata 6 au 7.
Zaidi unafanya nini hapa?
Mimi wana kazi yangu utengenezaji samaki.
Na wanaonunua zaidi samaki wageni au hata wenyeji wa Bagamoyo?
Hata wenyeji wa Bagamoyo pia wananunua samaki.
Shughuli hii wewe unaionaje toka umeanza mpaka sasa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu tunaishi.
Vijana wengi wanaonekana hawapendi kufanya hii kazi ambayo unaifanya wewe. Unadhani ni kwa nini?
Jiona wengine wakutawezi vibaka, lakini sisi ndio shughuli zetu na maisha yetu yanaenda.
Wewe unafanya nini mzee Dogi?
Mwenye shughuli zangu hizi za kutengeneza samaki nini.
Inalipa?
Kama kawaida baba, kama ukinunua fungu hapo mimi nakutengenezea napata riziki.
Watu gani wanaonunua zaidi samaki kwa upande wako?
Wanaonunua yani wageni.
Wageni au wenyeji? Kwa hiyo inalipa.
Unajua tunao hapa hapa. Inalipa baba.
Aha.
Inalipa.
Na wale ambao wanadhani kazi hii ni ngumu kuifanya, wewe unawaambiaje?
Kazi hii ngumu. Kila mtu ujue na kazi yake baba. Wewe unaweza ukaona kazi ngumu lakini mwingine naye akaiona nyepesi kutokana na kaizoea.
Mheshimiwa.
Inasemekana vijana wengi ambao wanatumia dawa za kulevya wanakimbilia baharini. Hili ni kweli?
Ndio. Kwa kweli haya ni mawazo yao, lakini kwa mtizamo wangu mimi sijaona hata mtu kama huyo. Haya ni mawazo yao.
Mawazo yao.
Ni mawazo yao. Lakini kwa kutizama hamna. Lakini kwa kuzungumza vitu hivyo vipo. Lakini kwa utendaji mimi sijaviona kabisa.
Wewe ushawahi kutumia dawa za kulevya?
Dawa za kulevya long time wakati huo nilitumiaga, lakini methadone imechangia.
Wakati huo usha, lakini baadaye uliacha.
Baadaye niliacha. Sasa kupitia methadone.
Umeacha baada ya kuja beach hapa au uliacha ukiwa nyumbani Kinondoni?
Niliacha nikiwa nyumbani kupitia methadone. Ndio ilichangia watu wengi tumeacha unga kutokana na methadone.
Kwa sasa hivi uko beach hapa, shughuli zako unafanya beach.
Niko bichi, shughuli zangu nafanya bichi na huu nanunua samaki na kuuza, lakini kuna wakati mwingine naweza nisiuze. Huwa zinaharibika. Tunaomba serikali tupie jicho la tatu kwa upande wetu sisi, watoke friji ya public. Pindi tunaposhindwa kuuza biashara zetu kwa manufaa yetu, tunazihifadhi.
Vipi kazi yako unaionaje?
Nzuri.
Nzuri. Kwa nini?
Napata faida kiasi tunachopata naridhika nacho.
Aha. Wanasema kwamba wanawake ambao wanakuja huku bichi wana changamoto kubwa sana, wanaume wengi kuliko nyinyi, kweli?
Ni kweli.
Vijana wengi kufanya kazi kama hii, ukizingatia Bagamoyo ni mji wa kale, mji wa kihistoria na una utalii ndani yake. Vijana wengi wanaona hii kazi ni ngumu sana. Wewe unalionaje upande wako?
Mimi naona sio ngumu kwa sababu kila mtu anatafuta anavyoweza.
Na nyinyi mnapata samaki kwa bei poa au gharama kidogo kwa upande wenu?
Kuna mwezi, kuna kipindi samaki wanakuwa juu na kuna kipindi samaki wanakuwa chini kidogo.
Vipi wale vijana wanaotumia dawa za kulevya? Tunaambiwa kwamba eti bahari haina mlango, wengi wanakimbilia hapa, kweli?
Kweli?
Wako wengi hapa?
Wapo.
Wanatoka wapi?
Mimi sijajua kwa sababu mwenyewe natokea huko mbali nafuata samaki Mingoi.
Wewe unatoka wapi? Ah, nje ya Bagamoyo. Na wao hapa vijana hao wanaotumia dawa za kulevya wanafanya nini hapa?
Wanauza samaki na
Maisha yanaenda. Hawaibi, hawasumbui.
kwa kuiba mimi sijawahi kuibiwa, lakini labda wenzangu huko.
Eh bana, umemsikia dada yetu, yeye yuko anatoka Mingoi, yuko hapa Bagamoyo akipaa samaki na hawa ni kwa ajili ya biashara, na ameelezea changamoto, lakini pia ameelezea namna gani biashara hii ya samaki hasa ukizingatia ukanda huu wa utalii, mji mkongwe, inavyolipa na maisha kwa ujumla. Kikubwa ni kujiamini na kufanya shughuli zako vizuri ili maisha yaendelee. Wasafi tulikopo hapa na tumejifunza mengi kupitia vijana hawa wachache wakituunganisha pamoja. Lugha ni moja tu, utalii utuendeleze, lakini fursa hii ya bahari na mazingira kwa ujumla yatulinde, yatuongoze ili tuwe salama zaidi.